Mambo zenu. Poleni kwa kusubiri na nashukuru. Nianze moja kwa moja bila kupoteza muda. Karibuni nyote na ambaye mjisikie huru na mpo nyumbani kabisa. Naomba kutambua uwepo wa mamangu mzazi, waandishi wote, wasanii, ma MC, wafanya biashara wenzangu, media tofauti tofauti. Karibuni sana. Kwanza kabisa naomba niwashukuru nyote kwa kuja. Ninaamini kila mmoja hapa ana jambo la kufanya, lakini nilipoalika wengi wenu mmenikubalia, mmekuja na mmependeza. Naomba kuambia najisikia mwenye furaha sana sana. Furaha yangu ni kubwa kwa sababu kuna binti ambaye kwa miaka 5 iliyopita alikuwa akilala usiku anaota ndoto, na ndoto zenyewe zilimfanya ashindwe kuendelea kulala bali kuamka na kwenda kuzifanya kuwa kweli. Binti huyo si mwingine ni African Princess ambaye siku ya leo amewalika hapa kwa unyenyekevu na kwa furaha kuwatambulisha safari mpya ambayo anakwenda kuianza. Karibuni sana mabibi na mabwana, hapa tulipo ni ofisi za Nandy Bridal. Kwa kifupi sana, Nandy Bridal ni kampuni mpya niliyofungua ambayo itakuwa inajihusisha na huduma zote zinazohusiana na harusi. Kwa maana hapa utapata kuanzia harusi, send off, kitchen party, baby shower, bridal shower, yani event yoyote ile. Tutakuwa na huduma za mavazi yote harusi, kuanzia bibi harusi, bwana harusi, maids, wazazi na wageni waalikwa ambao watapendelea kuja kushona. Kuna saloon, kuna makeup, kuna kusingwa, sijui kuna kama ni watu wengi wanajua maana ya kusingwa. Kusingwa kwa mabibi harusi wengi wanaelewa kwamba kabla ya kufanya harusi bibi harusi anakuwa anasingwa siku 3 kuwekwa mwili wake sawa na vitu kama hivyo. Kuna decoration, namaanisha mapambo, tuna pamba ukumbi mbalimbali, tunapamba sio tu harusi, hata ukiwa na birthday, baby shower, bridal shower, hadi kwenye makampuni. Tunafanya catering, najua watu wanaelewa maana ya catering, ni huduma ya chakula na sio tu maharusi, tunafanya popote pale tukiwa na birthday, ukiwa na chochote kile, hata nyumbani kwako unataka kufanya delivery tunafanya. Kuna production, kwa maana ya sherehe yako kufanyia kumbukumbu ya picha na video. Tutafanya coverage nzima. Kwa kifupi ni Nandy Bridal. Unachagua unataka nini, ukija tukabidhi harusi yako, tunaamini ni tendo linalotokea mara moja maishani, hivyo utahudumiwa na timu yenye weledi. Tayari tulianza kupokea order, shout out to marketing manager. Kiukweli tumepata order before hata tujafungua. Na weekend hii tunaanza kazi na tunawakaribisha. Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli anasisitiza kuwekeza katika viwanda. Bado African Print ipo. Nimenunua mashine 70 ambazo design za nguo zote zitafanyika hapa hapa Tanzania. Nandy Bridal inategemea kuajiri vijana wengi, lakini kwa sasa tuna vijana 60. Hivyo sio tu itasaidia vijana wenzangu, bali kukuza uchumi wa taifa letu lote. Wote tuna ndoto na kila mmoja anaweza kutimiza ndoto yake. Mimi hii Nandy Bridal ni moja ya ndoto yangu niliyoitimiza. Kabla mwaka haujaisha, pia kwa wale tunaofanya nao biashara ya nyama ya delivery, nitatoa mafriza 200 jijini Dar es Salaam ili kutoa fursa kuwafikia karibu wateja wangu na waomba vijana wenzangu tuwe pamoja. Muziki ni njia ya kuzifikisha ndoto zangu za kibiashara. Ninatamani mimi Nandy niwe njia ya kutimiza ndoto za wengine kupitia biashara hizi. Kila mwaka nitakuwa nafungua fursa 2 kubwa za kibiashara. Kwa mara nyingine ninawakaribisha rasmi. Nandy Bridal ni nyumbani kwenu. Mara nyingi nitakuwa napatikana hapa kwa sababu ukiacha music mimi ni designer. Nina ofa kwa bridal wa kwanza, nirudie tena. Nina ofa kwa bridal wangu wa kwanza.
Nitamvalisha na nitaperform kwenye harusi yake bure. Namna ya kushiriki ushinde nitaisema. Lakini wateja wa awali nitatoa punguzo la 30% na naomba niwashukuru wafuatao. Hawa ambao nitawashukuru nitakapokutaja, ninaomba utapita mbele ili niweze kupata picha ya kumbukumbu na wewe kwa siku ya leo. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kwa sababu haikuwa rahisi. Ni mwaka sasa tangia naipigania hii ndoto. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 8 ndio nilipo meet hili jengo na kuamua kuingia katika hii biashara kwa kipindi kirefu sana ambacho nilikuwa nimekiota. So namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo nimetimiza ni mwaka. Namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu. Cha pili, nashukuru sana mashabiki zangu kwa kunipa moyo, kwa kunivumilia, kwa kuendelea kusikiliza kazi zangu, kwa sababu bila nguvu yao hata mimi nisingeweza kupata nguvu ya kuendelea kufanya vitu vingine. Cha tatu, napenda kuwashukuru familia yangu, baba na mama. Sijui kama mama yuko, kama mama yupo aje mbele. Napenda sana kumshukuru baba na mama yangu.
Mama tafadhali, tunaomba upite hapa mbele.
Yeah. Wamekuwa ni watu ambao wananipush sana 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 kufikia hili lengo. Sana. Cha nne, napenda kumshukuru dada yangu kipenzi Salma. Amekuwa pamoja na mimi, naomba upite mbele. Amekuwa pamoja na mimi mwanzo mpaka mwisho, kuanzia kwenye masala yangu ya muziki mpaka ambapo naamua kuingia kwenye biashara. Amekuwa ni mtu ambaye ananitia moyo mno. Cha tano, napenda kumshukuru Ruge Mutahaba, rest in peace. Ni mtu ambaye kipindi hata naanza kuwa na haya mawazo tulikuwa ni watu ambao tunashirikiana kwa mawazo sana, na alikuwa anatamani hii siku itimie. Kwa hiyo naamini huko alipo atakuwa na furaha sana sana. Napenda kumshukuru Fabiola popote ulipo, naomba uje mbele. Tumegombana sana kwa ajili ya kutengeneza humo ndani, kwa ajili ili tuweze kupata kitu kizuri. Amefanya art nzuri sana, tukiingia humo ndani mtaona iko very different. Tumebishana, tumenuniana, tumeblokiana, lakini kazi imekuwa imeenda vizuri. Napenda kumshukuru Noeli. Noeli amekuwa yuko pamoja na mimi kunielekeza vitu vingi sana, kunikutanisha na watu mbalimbali kwa ajili ya kutimiza lengo langu na kunipa moyo kwamba inawezekana. Napenda kumshukuru Queen Nuru popote ulipo. Queen Nuru ni makeup artist wa miaka yote, alikuwa yuko pamoja na mimi, na hata nilivyomwambia kuna kitu changu ninachofungua hakujali kwamba yeye katika part ya hiki kitu ninachokifanya na yeye anafanya, lakini alikuwa mstari wa mbele hadi kuniagizia vitu vyangu vya makeup. Nashukuru sana. Napenda sana kumshukuru Mama Wedding Solution, yuko wapi popote alipo. Yeah. Kiukweli nipende sana kumshukuru Mama Wedding Solution. Mara ya kwanza nampelekea idea yangu kwa ajili ya kunifundisha na kunielekeza biashara kwa undani zaidi. Alikuwa muwazi, aliweza kuniconnect na watu wa China, wa Uturuki kwa ajili ya mizigo, na aliweza kuwapigia simu kila itwayo leo kuhakikisha mizigo yangu inafika kwa wakati. Alikuwa akiwasili ofisini kwangu mara kwa mara kunielekeza hichi eka hivi, hichi eka hivi. Kiukweli ana roho ya pekee sana, nashukuru sana. Napenda kushukuru management yangu, Moko akiwa na watu wengine, kina Alei, kina Fanu, kina Shabani, ni watu ambao walikuwa bega kwa bega na mimi kwenye chochote, tunagombana, tunanuniana, lakini kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Mtu wa mwisho, napenda sana kumshukuru mchumba wangu mpenzi Billnass kwa kunisukuma kuitimiza hii ndoto. Alikuwa hatulali, tunafikiria vitu vingi, tunafikiria ideas mbalimbali, na alikuwa akinitia moyo kwamba ipo siku nitaweza kufikia lengo.
Tunaye moja kati ya watu ambao pia wamehusika vizuri sana kuhakikisha kabisa mchakato mzima unakuwa katika level ambayo pia imekuwa ni classic. Fabian Design. Hongera by the way, na ni kitu ambacho pia imefanya kitu kikubwa sana.
Asante sana.
Okay.
Wakati tunafanya press na Nandy pale kuna vitu vingi sana amezungumzia kuhusiana na wewe. Nataka nijue background yako na Nandy, mlikutana vipi na leo mmetengeneza kitu kikubwa na vitu kama hivi.
Mimi nilikutana nani? Nilikutana naye, nilianza na dada yake alinitafuta kwanza kwenye WhatsApp, alivyonitafuta tukaongea. Later on Nandy akaja akanitext, tukaongea, akaniambia kwamba like I want to work with you, nikamjibu sawa. So I had to meet her, alafu ndo tukajenga. So alinileta hapa akaniambia mimi nataka nifanye hiki na hiki na hiki, tukashauriana. Then later on akaniambia kwamba I want the best design, good design for my office. So yeah, alivyonileta we discuss, nikamwambia nipe a few days, akanipa. Later we come and meet, nikam or share the designing and my ideas, tukakaa chini tukaangalia ipi ya kutoa, ipi ya kuongeza, then that's it.
Hii kazi yako ya kwanza na star mkubwa kama Nandy au before ulishia kufanya na mtu mwingine?
Hapana, this is my first work kudesign ofisi ya msanii mkubwa. Yes, lakini nyuma I once nilishai kumpatia Diamond Platnumz zawadi ya Wasafi TV in my work. Kuna msanii mwingine pia Shilole. Yes.
Shilole ulifanya naye kazi gani?
Shilole nilipelekea kazi ya, I mean, it's like sio it was a congrat gift from me to her because she inspired a lot of people. So I just had to take my work into her office.
For the first time pia umepigiwa na dadake Nandy na anakuambia bana kuna kazi ya Nandy. Pressure ilikuwaje? Kwa sababu unajua I think itakuwa imepania sana kwa sababu ni kazi ya kwanza na kazi kubwa. Tumeona mazingira yamekuwa ni makubwa sana humu ndani na I think itakuwa ni kazi yako kubwa ya kwanza, si ndivyo?
Yes, kazi yangu yeah, yes, kubwa. Yes. Lakini alivyonitafuta dada yake Nandy sikujua kwanza kama ni dada yake, kwa sababu alikuja kama mteja wa kawaida, so nikaongea naye vizuri, tukachati naye. She was very nice to me. Then later hakuniambia kama nani atanitafuta. Ni tu niona tu namba kwamba mimi ninaitwa Nandy Mfinanga. So nilivyoona hivi nikajua kama ni mtu wa kawaida. So later alipotuma voice note akaniambia, "Fabi, niko njiani, sijui nafanya show na nini." Later nikasema, "Kumbe this is Nandy." Then I said, "Okay, fine." So we had to meet. I was really excited kwa kweli. Yeah.
For how long umetake kutengeneza kitu kama hiki?
Actually it was sikumbuki, lakini ni miezi kadhaa nyuma because it needed time to sit and to think and that's it. Yani nahisi ni miezi kadhaa nyuma. I can't say mwezi gani, lakini miezi kadhaa nyuma iliyopita. Yeah.
Umepata wakati gani mgumu kufanya kazi na Nandy? By the way pia kuna vitu ambavyo mimi nataka kusikia kutoka kwako. I think kuna challenges, moment kazi ambazo unapitia pitia na tutakuja kile ambacho pia Nandy amekizungumza pia.
Challenge yapitia na Nandy ni muda. Yani unajua kuna muda mwingine mimi I want maybe anitumie pesa ili niendelee na kazi, nakwambia nakutumia, then later anakuwa mute, anakuwa very busy, apokei simu. Kwa hiyo mimi huku nakuwa niko pressured na yeye pia kule hapokei. So akipokea baadaye nakwambia, "Hey jamani, I'm sorry." So inaenda hivyo. Kwa hiyo hivyo yani kuna vitu vingine navileta anavikataa. I mean, "No, no, I don't want this." So alinipa muda mzuri sana wa kufikiria na kutengeneza kitu kizuri zaidi, sababu she likes good things, yani anapenda kazi nzuri sana. Kwa hiyo kila nilikuwa nampelekea anasema no. Kwa hiyo anasema no, ananipa kazi na mpaka kaja akakubali. Kwa hiyo it was challenge for me to push hard her and yani kumconvince yani achukue, this is what I'm thinking, this will be nice, this. Kwa hiyo it was really hard. Yeah.
Na jinsi ambavyo ulikuwa unamcheki sometimes apokei simu, ilikuwa na kudisappoint kuna mmoja ama nyingine?
Hapana, kwa sababu nilikuwa naelewa kwamba ni msanii na pia ana vitu vingi sana ambavyo anatakiwa avifanye kama msanii na kama dada na kama mtu ambaye kwenye jamii. So sometimes it's like I just have to understand. Kwa hiyo ilikuwa ni kwazi. Lakini vile tu kwamba I'm supposed to go with time, yani I need money right now and you're not picking my calls. So it's like yeah, it makes me nani kama nakuwa na ile, lakini naelewa, lakini na ile sasa nafanyaje hivyo yani.
E bana, mpaka Nandy Bridal inakamilika vizuri sana. Kuna watu wengi sana ambao behind na tumeona vitu designing kubwa na vitu ambavyo pia vimeonekana leo kwenye Nandy Bridal ikiwa ni launch kwa mara ya kwanza, na moja kati ya watu ambao pia wamehusika vizuri sana for today ni brother hapa. Atajiintroduce mwenyewe anaitwa nani na ameplay part gani kwenye mchongo mzima wa Nandy Bridal.
E bwana, mimi naitwa Mabango Kingdom. Yeah.
Bado King
Mabango Kingdom.
Bando Kingdom.
Mabango ngo. Mabango Kingdom. Yeah.
Okay.
Ni share na sisi experience jinsi ambavyo mmekutana na Nandy na mpaka leo mmefanya kazi pamoja na tumeona kitu ambacho pia ni kikubwa by the way.
Yeah. Of course Nandy kuna mtu mimi nilikuwa na dream ya kufanya naye sana kazi kwa sababu nimefanya kazi nyingi, lakini nilikuwa na dream moja ya watu ambao nilikuwa napenda kufanya nao huyo. Kwa hiyo kuna mtu wakati aliniunganisha naye. Kumbuka Nandy ni mtu maarufu sana. Ana watu wa mabango karibu milioni 8. Yaani kwamba akitaka na bango, lakini nimepigania hii nafasi mpaka nimeipata. Nakumbuka alinipigia simu siku moja, ilikuwa nadhani Jumamosi. Ananiambia, "Oh, Mwaye, nakuhitaji ofisini kwangu." Wapi? Mbezi. Nikaja Mbezi, alinitoa saa 8 ya mchana. Nimefika lakini nimekuja kuonana naye saa 5 ya usiku. Yaani muda wote nimekaa nampigia simu apokei, lakini nikawa navumilia, nikasema ah, najua huyu ni mtu maarufu kwa atakuwa na mambo mengi. Mpaka nakuja kuonana naye saa 5 ya usiku, sasa ndo tunakaa tunaongea business. Kwamba bana nataka kitu fulani, nataka kitu fulani mpaka kimekamilika. Of course nashukuru sana.
Hii ni kazi yako ya kwanza na star mkubwa huyu, si ndio?
Hapana, nimefanya kazi na star wengi wengi, ila tu unajua changamoto za kazi yani, yes, changamoto za kazi. Mwingine star mwingine unamuomba tu yule bana, naomba basi kwa hiki ambacho nimefanya wa appreciate, mwingine anakataa. Unajua zina uwezo kumforce kila mtu, lakini mimi nimemuona udada wa pekee sana. Yani binafsi mimi nimemuona wa pekee sana. Yani she's very disminder. Yani popote na yani ananisupport bila mimi kumwambia kwamba yeye mwenyewe tu ananisupport. Of course ni yani hivyo yani disminder sana Nandy.
Nimepiga story na baadhi ya watu ambao pia walihusika vizuri sana kwenye mchongo na wamezungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo challenges za hapa na pale na vitu kama hivyo. So I think pia Nandy atakuwa amekupa credit nyingine ambayo itakufanya upate kazi na watu wengine. Kitu gani ambacho pia ume experience kikubwa kwa Nandy na kufanya kazi na star mkubwa kama Nandy?
Bwana Nandy mbishi. Yaani Nandy ni mbishi. Nandy siku ya kwanza ambao nimemletea design zangu ambazo zinatakiwa, nilimletea kama tatu. Akasema hazitaki, nikatoka najaribu kutengeneza hataki. Mwisho wa siku nikamletea nyingine akakubali. Akasema bwana, hii ndio nilikuwa naitaka. Hii ndio nilikuwa naitaka. Niko katika process za ufanyaji. Akanipigia tena simu, bwana mimi naona kuna kitu kinapungua. Hebu naomba, yaani unajua zile, yani ni mtu msumbufu, hataki kukubali kwa sababu anapenda vitu vizuri. Hataki kukubali mapema. Yaani mtu ambaye hadi mpaka kipatikane kile kitu ambacho unajua. Mimi nilikuwa naona kama yani nilikuwa naona kama da, mbona hivi unajua, lakini kumbe mwisho wa siku tulikuwa tunatafuta kitu kizuri. Ubishi wake na mimi kukubali kwangu kutumika kimenifanya tumetengeneza kazi nzuri kama mnavyoiona.
Kwa mastaa kama hawa, kama wakina Nandy na mastaa wengine ambao pia ulishafanya nao kazi before na watu fulani wa kawaida ambao maybe huwa wanafanya kazi kwenye mabango kwa upande wako. So bei zikoje kwa watu wenye kwa mastaa labda kuna bei yao, watu wa kawaida pia wana bei yao, ama tunasimama kwenye bei moja?
Me of course bro, tusitake kuwa waongo kwa sababu mi kwangu mi wote wateja nawachukulia ni wamoja. Wote, yani wote, mtu yoyote ambaye nimemtengenezea bango na Nandy namchukulia mtu mmoja. Lakini Nandy ana tunasemaje, ana mashabiki wengi. Yani ana mashabiki wengi sana. Kwa hiyo naamini nikimfanyia kitu wataona watu wengi, tofauti nikimfanyia mtu kama Tabu Mwaimu, nikimfanyia mtu kama nani, yani ni kitu ambacho of course wataona tu wale ambao yeye anao, lakini Nandy wataona watu wengi. Hivyo ndo thamani ambayo nazitoa, lakini wote mimi naona wamoja tu kwa sababu wote wananipa hela. Yeah.
Sawa.
Na hii kama mnavyoona ndio boardroom. Hii ndio boardroom ambayo tulikuwa tunafanya vikao mbalimbali vya maharusi, kama tulivyosema, ni ma wedding planner na nini, kwa hiyo tunafanya vikao hapa.
Rudi nyuma, rudi nyuma uchukue.
Hata vikao vyetu vingine vya kazi tunafanya hapa, lakini tutakuwa tuna discuss vitu vyote hapa. Kwa hiyo hii ndio boardroom yetu ambayo tutakuwa tunafanyia vikao vya masherehe mbalimbali. Tuendelee. Hizi ndo Fabiola, I mean, hizi ndo art za Fabiola. Popote ulipo, shout out to Fabiola. Kiukweli hii ndio ilikuwa ni dream yangu kuwa na vitu kama hivi vya uhalisia. Umeona kwa mfano hii picha ya gauni ya harusi kama unavyoiona ina uhalisia kabisa. Bibi harusi amevaa kope, amevaa shela, amevalishwa gauni na amechorwa kwa mbali, anafanana na mimi. Tuendelee kidogo.
Taratibu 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 tu tutafika taratibu.
Video nitapost.
Umekaa sana kuona.
Hii hapa Hii ni fitting room. Hii ni fitting room kama unavyoona hapo kumeandikwa Nandy Bridal Fitting Room. Hiyo hapo. Hii ni sehemu ambayo tutakuwa tunajaribisha nguo za maharusi au yoyote ambayo tutakuwa ametengenezewa nguo na sisi, lazima kwenye hichi chumba aingie afanye fitting, afanye kila kitu kabla ya kuchukua nguo yake sahihi.
Kwani imekukuta nini?
Naam, mtazamaji wa Ayo TV, hii ni ofisi ya Nandy na kama unavyoona hizi ni sehemu tofauti tofauti ambazo zitakuwa zikishughulika kwenye ofisi hii. Kama ambavyo alivyotueleza, anatuonyesha baadhi ya ubunifu ambao umefanyika kutokana na hawa wadada wa Kitanzania ambao wamehusika. So tuendelee kuona sehemu nyingine ambazo Nandy anatuonyesha tukiwa tuko live kabisa kutokea hapa Mbezi Beach.
The second dress, kuna magauni ya harusi, kuna ya kununua na kuna mengine ya kushona. Kuna sehemu pale za mafundi, ipo kule nyuma kama mnavyoona.
Yeah, hii ni sehemu ambayo anashona. Yes, hii ni sehemu ambazo zinapatikana nguo za maharusi sasa, ambapo pia hata ukihitaji kushonewa kwa mujibu wake unashonewa hapa hapa, na ni sehemu ambayo inapatikana katika hii ofisi yake mpya. Ofisi si ya kitoto kidogo mtazamaji, kwa sababu maswali tunayo.
I think tutafanya wote kwa pamoja.
Tutafanya chini wote kwa pamoja.
Haya, sawa.
Tunaomba basi kundi la pili liingie.
Kundi la pili liingie, lakini wakishuka chini mimi niweze kufungua pale.
Yes, kama unavyotazama mtazamaji wa Ayo TV, pakibabe kidogo kutokana na jengo. Jengo ni la ghorofa na ghorofa fulani hivi, lakini ndani pia pamekaa vizuri. Yes. Kwa hiyo niseme kukuonyesha ofisi mpya ya Nandy ambayo kama utakumbuka alitangaza sana siku ya leo kwamba ni siku nzito, na hao ni baadhi ya watu ambao akiwaonyesha yuko MC Garabi, yuko mama yake, yuko Nandy mwenyewe na watu wengine. Na wakati kundi la pili linapanda, Nandy, labda kidogo tuzungumze tukiwa tuko live Ayo TV. Mjengo ni wa heshima kidogo.
Nashukuru.
Umeupangisha kwanza ama ni umeuchukua wote?
Kwa hilo naomba niweke private, lakini kwa investment kubwa kama hii tunakuwa tunafikiria kwa umbali zaidi. Yeah.
Okay, na ni kitita kidogo kimetoka kuinvest hapa.
Kawaida. Kawaida.
Sawa, wewe unafanya vitu vingi na hiyo umetuonyesha ni ofisi ya baadhi yetu ya vitu, mambo ya harusi harusi na nini. Wanapohitaji vitu mambo mengine kuhusiana na Nandy, kuna ofisi nyingine au vyote wewe utakuwepo hapa kwa kila kitu?
Mimi niko hapa kwa sababu nyuma ambapo kuna jengo, kuna sehemu ambayo tumejengea mafundi, pia kuna studio yangu. Kwa hiyo hii ni ofisi yangu.
Okay. Ile home studio ile.
Yes, nimehamishia huku, iko nyuma ambapo pia huku kuna mafundi. Kwa hiyo hapa nitakuwa na nipo, hii ndio ofisi yangu, kwa hiyo nitakuwepo sana. Vikao vyangu vya nje ya mziki na vya ndani ya mziki vitafanyika pale kwenye ile boardroom.
Swali kubwa ambalo lipo kwenye comment hapa, mashabiki wanauliza, hata ukiangalia cover yetu inaonyesha ni kama harusi hivi.
Yeah.
Kwa nini wanadai haikuwa harusi na imekuwa hii?
Kila kitu kina muda wake. Najua wanatamani sana kuniona nikiwa kwenye harusi, nikiwa kwenye ndoa, lakini tuende hatua kwa hatua. Mimi ni msichana mdogo na tamani kutimiza ndoto zangu, zitimie, nisiwe na wasiwasi, nisiwe na maulizo. Hata mwenzangu pia anatamani kufikia malengo yake, lakini wajue kwamba si tupo tunapendana na tuna baraka zote. Watuombee ili tuweze kufanya kazi, ili tuweze kusaidia na vijana wenzetu, ili hata siku tunaingia kwenye ndoa kuna legacy ambayo tutakuwa tunayo.
Familia iko, mama yuko safi sana, ametisha na watu wengine, lakini hatujamuona mchumba wako.
Asante. Atakuwa baadaye kutoka kuna after party, ameenda kurekodi nyimbo kwa sababu ya mambo yetu ya serikali, kwa hiyo nimwache kidogo aende kufanya kazi.
Mtazamaji, mama yuko hapa. Mama, shikamoo.
Marhaba.
Umejisikiaje mwanao kwenye hili leo?
Najisikia vizuri sana. Namshukuru sana Mungu kwa sababu hii ni hatua kubwa ambayo amefikia Nandy kwa kweli. Natamani wasichana wengine, vijana wengine wenye umri kama wa Nandy, wenye shughuli kama za Nandy, waige mfano kwa Nandy kwa sababu tangu ameanza muziki naona amekuwa mfano mzuri.
Okay.
Sasa ningependa aambukize wenzake yale mazuri anayoyapitia.
Baba yuko wapi?
Baba kidogo alikuwa na mambo mengine ya kifamilia, atakuja baadaye.
Sawa, huko mtandaoni walijua watu ni harusi.
Yeah.
Wewe kama mzazi ulivyokuwa unaona hizi pressure, kumbe watu wanataka wamuone mwanangu kaolewa, kwako unajisikiaje?
Mimi najisikia vizuri, lakini mambo ya ndoa ni mipango ya Mungu. Kila kitu namtanguliza Mungu. Mungu akipenda harusi iwepo itakuwepo. Lakini sasa hivi watu walijua kwamba ni mambo ya harusi, lakini tulifanya vile kwa sababu vitu vinavyoonyeshwa vinaendana na harusi. Kwa hiyo pia tulifurahi kwa sababu watu ni wafuatiliaji sana. Kwa hiyo nadhani wengine watapenda kumuona yuko kwenye harusi, lakini hiyo ni mpango wa Mungu, tunamkabidhi Mungu.
Namalizia, we kama mzazi, wameshavalishana pete ya uchumba, washatambulishana nyumbani, shauku ya kuwasukuma kuingia kwenye ndoa vipi?
Kama mzazi bado.
Bado.
Bado mimi nina yani kama mzazi bado.
Kuna vipi gani, vitu gani unataka uvione ili uprove?
Wanajua wao.
Lakini mko umemkubali.
Siwezi kusema namkubali au simkubali kwa sababu Nandy ndo anaolewa, sio mimi. Yeye ndo amemkubali. Yeye yote hata kichaa kituletea kwetu sawa.
Basi sawa, asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.